Kwa jina naitwa Ussy Charugamba, mkurugenzi mtendaji wa Ussy Production na vile vile ni wakili mwandamizi wa Mahakama Kuu. Kwa nitaka kuongelea tukio ambalo imetokea kwa viongozi wa nchi ambao wameelezea kwamba viongozi serikalini, mawaziri washughulikie na sheria ambazo ni kandamizi. Mimi kwa research yangu nimegundua sheria ya ajira na mahusiano na kazini, sheria ni sheria namba 6 ya mwaka 2004 ya sheria ya ajira na mahusiano kazini, kifungu cha 32(1) mpaka 4. Kwa sheria hii ni kandamizi sana, inanyima watu, inashindwa kwa address issue ya msingi, kwa sababu inaonyesha hata serikali hata waajiri hawana roho mzuri, hawana upendo katika maisha yao, katika sehemu zao za kazi, hawawajali wafanyakazi. Leo kaugua kidogo tu amepata changamoto kidogo na unamfukuza kazi. Hiyo sio sawa. Huu ni ukandamizaji wa hali ya juu sana. Natakiwa waajiri wawe na upendo kabisa juu ya wafanyakazi wao, kwa sababu maendeleo yao hawezi yakapatikana maendeleo hivi hivi pasipo mchango wa wafanyakazi wao. Wafanye wafanyakazi waone sehemu ya ajira ni sehemu kama sehemu ya maisha yao. Na sheria ya utumishi wa umma, Public Service Regulation, tangazo la serikali namba 168 ya mwaka 2003, ni sheria ambazo ni kandamizi. Ukisoma sheria ya ajira na mahusiano kazini inasema kwamba, nasema mwajiri anastahili kupata likizo ya ugonjwa walau siku 126 katika kipindi chochote cha mzunguko wa likizo. Mbili, anaendelea 32(2) anasema likizo ya ugonjwa iliyoelezwa katika kifungu kidogo cha kwanza itatolewa kama ifuatavyo. A, siku 63 za kwanza atalipwa mshahara kamili. Alafu B anasema siku 63 zilizofuata atalipwa nusu mshahara. Alafu inaendelezea uzoefu unaonyesha kwamba baada ya kuwa amelipwa nusu mshahara, baada ya miezi mitatu anakuwa amesimamishwa, anafukuzwa kazi, anakuwa retired because of medical ground. Na kusoma sheria ya utumishi wa umma na yenyewe imeelezea vile vile. Ingawa haijaeleza kama sheria ya ajira na mahusiano kazini. Imesema retirement on medical ground. Retirement ukisoma kanuni ya 31 mpaka 4, 31 mpaka 4. Hizi sheria ni kandamizi sana. Nataka nizielezee kidogo. Kwa nini ni kandamizi? Kwa sababu mtu kafanya kazi miaka 30, 35, miaka 20. Lakini leo kapata ugonjwa na amechangia mchango mkubwa na tija katika pato la serikali. Ameleta mabadiliko makubwa, amejitoa kwa uhai wake, muda wake na utaalamu alionao katika kuchangia kwa maendeleo ya nchi hii. Lakini kaugua leo kapata ugonjwa, unamfanyia retirement. Hii ni ukandamizi wa hali ya juu sana. Mimi ningeomba taasisi zinazohusika na hizi sheria kuboresha marekebisho ya sheria izifanye haraka mabadiliko ya hizi sheria ili haki ionekane ikitendeka, kwa sababu inakandamiza sana watu. Nakumbuka kabisa ugonjwa unampata mtu yeyote. Leo uko mzima lakini kesho utaugua. Kwa nini sasa tusiweke utaratibu? Mimi mawazo yangu ninavyowaza ni kwamba tungeweka bima kwa ajili ya magonjwa katika kwa watumishi wa umma na watumishi wa sekta binafsi. Tuweke bima ile mfanyakazi akiingia kwenye kuanza kazi anawekewa bima. Kwa hiyo bima itakuwa ime cut cross machangamoto zote za ugonjwa wa wale wote, kwa sababu sio wote wanaugua, ni baadhi ya wachache ambao wanaugua. Kwa hiyo ningeomba, ningeshauri serikali na wadau wote tungepigania hii kitu ikawa sahihi, kwamba watu wawekewe bima, mtu anapoingia kazini akatwe mshahara wake kwa ajili ya bima ya ugonjwa. Na kama haitatokea it's okay, lakini kama itatokea aweke kwenye payroll ya kupata huduma zote, alipe mshahara na marupurupu kwa ajili ya matibabu mpaka hapo atakapokufa na kwenda anapostahili kufika. Hiyo ningeomba ifanyiwe vizuri sana, kwa sababu hii sheria inakandamiza sana, sio sheria nzuri. Na hii sio tu kwa mimi au kwa mtu mwingine, kila mtu inamuhusu. Kwa hiyo ningeomba mabadiliko ya sheria yafanyike kwa wale wanaohusika katika swala la mabadiliko ya sheria, ili tuone kwamba haki ikitendeka katika swala hili. Asanteni sana.